Bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako maeneo ya Ubungo Ubungo, kama ulivyonikuta. Target ni safari ya kuelekea Dodoma.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako fresh, yako fire, yako moto kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama unavyotuona mashabiki wa mchezo wa mpira tupo tumetaradadi wa timu zote zile unazozijua wewe za ligi kuu ya Tanzania, Mashujaa, Mpekenyela FC, Kimbangulile FC, Mantalaini Video, Jambulad, zote tupo mashabiki wa soka.
My influence. Ndio. Ndio. Hujaitaja Mtibwa.
Mnyama tupo.
Na Mtibwa nao wapo
Mtibwa hujaitaja.
Mtibwa hapa mashabiki ndio hivyo unajua timu naye ikishukaga daraja naye inakuwa eleweki.
Kama nao
Tangu miaka ile ilivyochukua ubingwa mara mbili mfululizo back to back, mashabiki kwa kweli alikopo mmoja yuko Zanzibar yule, wengine sijawaonaona, wengine sijawaonaona.
Aliongea sana.
Kwa hiyo tuna usafiri kwenda Dodoma, tuko wa mashabiki Simba Sports, Young Africa pamoja na Azam, ndo sana sana tunaosafiri ya.
Sawa. Sawa basi milioni. Na ukirudi kwenye klabu ya Simba, mmeanza sasa kushusha vyuma ambavyo wengi walitamani kuviona kama mashabiki kwa ujumla wenu. Tayari tumeanza kuwaona wakishuka. Pengine neno liko vipi kaka?
Nililitarajia hili, nilitarajia. Kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu, nawapongeza na wale wote waliohusika katika swala hili la usajili. Kumbe na wao kumbe walikuwa wanaona quality ya wachezaji tuliokuwa nayo ilikuwa iko zofolo hali. Simba Sports ilikuwa tayari hata ile burudani yenyewe, hata zile pasi zilikuwa zishaanza kupotea. Kama nafikiri tulikuwa wote Zanzibar ile mechi
Wanaambia pasi zipigwe 35.
35. Sasa ukishaona mpaka mimi nasema pasi 35, mzee wa kwanza mabilioni kadhaa, mipasi pasi milioni kadhaa hazipo, lazima kidogo ujiulize na kujitafakari. Niwapongeza viongozi wangu, wamefanya usajili wa hatari. Kuna mmoja nimemwona huyu goalkeeper huyu, nimemwona
Ismaila Kasari.
nikasema tena hii hatari.
Hili balaa jingine.
Jamaa mmoja akaniambia, bwana pasi milioni unasemaje? Kasa huyu kipa anadaka mpaka mahusiano ya watu ambao hawaelewani.
Kipa anadaka mpaka
Mahusiano ya watu ambao hawaelewani. Yaani ukisema labda ufunge zile internet watu wasipate, lakini ule kipa kwa uimara wake na jinsi alivyo, internet ukimsogelea tu namna hii unapata internet pasi na shaka ya aina yoyote.
Kwa lango liko salama sasa.
Lango salama usalimini. Bro, pengo la Kamara, pengo la Yakubu tayari lilishajionyesha mapema. Unajua kipa namba 3 ukija kusema ndo aanze first 11, kitu ambacho alikuwa hajakitarajia yeye mwenyewe. Na timu kama Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo tumeleta kipa mwenye weledi wa hali ya juu, na yu kipa anashabihiana kila kitu isipokuwa akupata tu bahati ya kutoka nje ya Afrika na ule kipa wa Senegal,
Ha?
Bado Mendy.
Kwa maana Edward Mendy.
baba imwe mama imwe, vitu vyote. Tena huyu amemzidi na ule wa Senegal vitu vingi. Huyu wa Niger na Senegal ujue sio mbali, eh? Sio mbali, wale wote ndo wale wale.
Niger na Senegal.
Yani ule wa Senegal role model wake ndo huyo. Bro,
Mendy
role model wake ndo huyo. Yani huyu ndo yuko imara kuliko huyo. Yani huyu kaja sehemu sahihi, kana kwamba sasa hata wale zile timu zile kubwa zile. Nikisema timu kubwa nafikiri mwenyewe unaelewa, Arsenal.
Nakuelewa.
So kwa vile yangu mimi Arsenal ndo nasema hivyo. Sio Liverpool, Man City.
Manchester.
Bwana na Manchester wapi bwana? Liverpool. Bani. Amefunga Man City tayari. Bado Arsenal kwa tunachukua kombe akipigwa tena we. Bro, mimi bwana naupongeza sana usajili. Sana. Na kila chuma kilichosajiliwa siku mbili tatu hizi. Na nachotaka niwaambie tu wana Simba zangu, pale KMC nani pale Meja Isamuhyo, wale wachezaji wote waliocheza chini ya kiwango siku ile, na nilisema kila mtu ataenda kwao.
Wale wote kila mtu ataenda kwa wote, kila mtu ataondoka kwa wote wale. Wale wa kigeni wote pale abaki hata huyu. Haiwezekani. We hapa tunakulipia kibali cha kuishi, tunakulipia nyumba za kuishi, na hatukulipi hela ya Kitanzania, tunakupa dola. Tunakupa dola. Halafu unacheza tu kirahisi rahisi. Kwa nini sisi timu yetu ya national team tunataka izidi kuwa imara na tunaandaa AFCON? Lazima tuwe na wachezaji wenye quality ya wachezaji wetu wazao wapate ile faida ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Sasa mchezaji wa kigeni unazidiwa tena na mzawa. Wapi na wapi? Yaani mchezaji wa kigeni hadi Mzalamu wa Simba eti anakushinda hata kucontrol mpira. Japo Mzalamu akicontrol namna hii, mpira ukikaa vibaya anajikuta mwenyewe yuko chini. Hatutaki wachezaji wenye quality. Ukiwa mchezaji wa kigeni basi uje ututendee haki, kwa sababu unalipwa hela nyingi. Kwa hiyo mimi binafsi hizi sajili na mpaka kesho mpaka kukicha, na Mungu kama atajalia, wachezaji wanakuwa kesho alfajiri wanaelekea wanapanda aeroplane Terminal 3. Pale Terminal 3 unavuliwa mpaka viatu, yani unasachiwa hadi kiatu. So huku kwingine kule kule ukipita nene ataka shangazi kaja nene unapenya naye. Kule Terminal 3 hakuna shangazi kaja. Kuna begi zile una bruiser, begi zingine zinakuwa na remote control. Begi yani ukiseti naenda yenyewe namna hii. Saa alfajiri ya mapema timu inaruka. Kwa hiyo mimi binafsi na imani mpaka kesho wana Simba tutaendelea kupata quality ya wachezaji wenye uweredi. Na nachoomba wana Simba, mwingine anataka huyu anaweza akaja naye akawa kama yule, yule anaweza akaja akawa kama yule. Ili mimi binafsi inachotakiwa sasa viongozi wetu waangalie mchezaji huyu anatoka kule kawa na quality hali ya juu, lakini akija hapa miezi miwili mitatu inakuwaje? Unajua nikuibie siri,
Nipe.
barani Afrika hapa kwetu Tanzania ndio sehemu pekee mchezaji anaweza akenda kwenye sehemu yote ya starehe akarudi na pesa yake asitumie hata mia sana sana, akarudi akatoka kule na fedha akapata paka chakula akarudi zake mpaka nyumbani bila kutumia hata mia, tofauti wanavyokwenda wanavyokuwa katika baadhi ya nchi zingine. Kwa sasa ile wakijaga hapa wanakuwa, unajua sio Tanzania tuna ile kitu, kuna ile aina ile mupe muluke. Si unajua ile mupe muluke?
Mupe huyu
Ile hapa mupe, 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 mupe. Umeona? Sasa kuna nchi zingine mtu anaangalia mupe muluke, Tanzania hakuna. Kwa sasa wengi wakijaga hapa wanakuwa vile vitu hawajawahi kuvipata. Kwa baada ya miezi kadhaa wanakuwa wanatoka kwenye reli. Kuna kwa kinachotakiwa kuwe na ulinzi imara ya kuwalinda wale wachezaji wetu wa kigeni. Aiza maombi yawe mengi kwa kina Kuhani Musa na sijui kina Mwamposa. Yani ulinzi uwe mwingi.
Huo mkubwa.
Matokeo yake ndio utakuta kama baadhi ya mashabiki wenzetu wale wengine, usimsikia mjomba juzi oh, wanawake wasije uwanjani, toba.
Sawa, Pasi Milioni, ziko tetesi ambayo inasema kwamba Clatous Chota Chama tayari mshamalizana naye na muda wote atatambulishwa.
Bwana pasi tuzung
Wapo ambao walibeza ikiwemo pia afisa habari wa klabu ya Simba. Kuna wakati alizungumza kwamba yule mstaafu ambaye anatembelea mguu mmoja pia kuondoka kwake wakati ule ulikuwa hauna shida, sasa hivi anahusishwa kurudi. Ni wakati wa sahihi kwa nyinyi mashabiki wa Simba kuchutama?
Sio kuchutama. Unajua Chama kama Chama tangu ametoka kwetu sisi Simba Sports, pamoja kwamba tumesajili, lakini bado hatujapata ile quality kama yake. Hatujapata quality kama yake tangu ameondoka. Ni vitu ambavyo yani vinaonekana. Tumekosa namba 10 ambaye mwenye uwezo wa kupiga chenga watu watatu wanne. Mtu anapigwa chenga na kaa chini kama anasubiri sahani ya wali. Hivyo vitu tulikosa.
hata Jean Charles wa kufanya hivyo.
Kupiga chenga blow ni kipawa na ni kipaji. Chama kama Chama kwa quality aliyokuwa nayo na wachezaji wale tuliokuwa nao, bado ile wengi tulioleta hawajafikia ile quality yake.
Level ya chama.
Sasa wewe unaposema semaji sio aliongea kwamba labda nini, unajua mtu unaweza uka umestaafu au sio eh?
Lakini kule kwenye kustafu kwako ukaenda kule ukaenda kuamua ukatengeneze ukaishi mazingira gani? Mwingine akistafu, unajua anaweza akastafu akaamua kuanzisha kilimo, aiza cha jembe la mkono, aiza cha jembe la trekta. Lakini Chama aliamua kwenda sio jembe la mkono, jembe la trekta. Kwa alikwenda kutumia trekta, akawa analima kilimo kile, kustafu kwake akaenda kutumia trekta. Kwa hiyo lile trekta alijamchosha kivile. Umeelewa eh? Alijamchosha kivile. Kwa mimi na imani usajili wa Chama kama kweli atakuwa amekuja kwetu sisi na sajili tulizofanya bado tulikuwa tujapata quality kama ile ya Chama. Na Simba kwa timu yangu tulikosa mchezaji ule ile, yani ile, yani wa kulazimisha mtu lete ile, unaelewa ile lete, yani unajua tulikosa ile wa kuforce lete lete lete, tulikosa. Na yeye unasema kwamba si mguu si umefanya nini? Mimi na imani ile kwa sasa hivi atakuja kama mbwembwe fulani, unajua yani kastafu ile inakuwa mbwembwe
Itakuwa mbwembwe
Chama kazaliwa upya.
Chama yani ile mbwembwe, unajua mtu anatembelea kimbwembwe mbwembwe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi atakuja kutupa maendeleo fulani kama atakuwepo. Hata ile pira letu naona sasa lile nililomisi. Unajua mimi napenda sana pasi. Napenda sana
Basi, si unahesabu?
hii zilipotea. Sasa ile nasema pasi 35, mimi na imani kabisa tena hakuna pasi 35. Amini msiamini. Kwa ligi yetu hii, kwa timu zote nilizoziona hakuna namba 10 iliyotulia kama Chama. Amini usiamini bro, mimi nakwambia. Kwanza Chama yale yote alishayaacha.
Shukrani sana.
Yote alishaacha. Sasa hivi katubu, yuko vizuri na anaswali vizuri kabisa pasi na shaka na yote. Kwa hiyo mimi na imani kabisa ujio wake Chama atatupa burudani na mambo yale atarudi vile vile.
Shukrani sana ndugu.
Ukisema Chama mara tatu, ukitia maji kwenye glasi ukinywa UTI sugu kushne.
Chama baba.
Chama mara tatu, ukitia maji ukinywa kama malaria sugu kushne. Ndio naiona mimi. Lakini awali yote tukimweka Mungu sana wana Simba, lolote linawezekana. Aluta continue, mapambano bado yanaendelea, na ukimbeba chizi lazima uchafuke bro.
Shukrani sana.